Mchezo huo uliokuwa na ushindani mkubwa, timu ya Langoni waliovalia jezi rangi ya machungwa ilikuwa ya kwanza kuliona goli la wapinzani wao katika dakika ya kwanza ambalo lilipachikwa na Masoro Bakari, wakati Morocco walisawazisha goli hilo katika dakika ya 9 kupitia kwa Hamiar Ali. Makocha ya timu zote mbili walizungumzia mashindano hayo.
Kwa kweli mashindano ni mazuri, tumeyapenda tofauti na mashindano mengine. Isipokuwa tu mashindano ninavyoyaomba ya labda kiwanja kirekebishwe ili mashindano yazidi kuwa mazuri, kwa sababu washabiki kidogo wanaweza kuingia uwanjani na kwa uwanja kidogo unafinywa, nafasi yake na kuwa ni ndogo. Kusema matarajio hayo ninayo kwa sababu timu yangu ni nzuri, inaonekana iko vizuri na mashabiki pia wanaisupport vizuri timu yao Langoni City. Ushauri wangu nachoomba mashabiki kwanza tupunguze hasira kwa sababu waamuzi ndio waamuzi, kwanza hawajakamilika kama sisi binadamu tunavyojua. Kwa hiyo nachowashauri mashabiki wapunguze hasira za kwa walaumu waamuzi. Anachoamua muamuzi warizike nacho.
Michuano ya leo imepamba moto, timu zimejiandaa uzuri. Tukiangalia timu yetu sisi na timu za wenzetu zimejipanga vizuri, ligi nzuri, watu wanaiboresha kila siku, washabiki wanatulia, ligi inaendelea kwa usalama na amani. Ushauri wangu kwa wadau wa soka Zanzibar wapitie sana katika ndondo zetu hizi, kwa sababu sisi kama timu